Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Tunamshukuru Mungu kutupa neema tena
We thank God for giving us a grace again
ya kuweza kusimama mbele ya taifa lake
to stand in front of his nation
kwa ajili ya kusema
so that we can speak
maneno ya Mungu.
his own word.
Maneno ya Mungu,
The word of the Lord.
walio wengi tunapekua Biblia kwa kutafuta ujumbe,
Many of us, we just going through the Bible just to look for a message.
lakini ni wachache wanaofungua Biblia wakati hauenzi, wakati haupelekei wengine ujumbe, utafute ujumbe wa maisha yako wewe mwenyewe.
But it's few of us who, when you don't send a message to others, looking for your own message.
Na kitakachoweza kubadilisha maisha yako na maisha yangu
What could change your life and my life?
sio kupekua ujumbe wa kubebea wengine.
It's not looking for a message to go preach others.
Ni pale wewe unapekua ujumbe
It's when you're looking for a message to look your own life.
wa kuangalia maisha yako. Macho yetu ni shahidi, macho ya mwili,
Our own eyes is a witness,
na masikio yetu yanasikia.
and our ears can hear too.
Na bahati nzuri siku hizi ulimwengu umekuwa mfinyu sana.
Luckily, these days, the world is a very small.
Nakumbuka tungali wadogo,
I remember when we were young.
nilitoka kucheza mpira ningali mdogo sana,
I played football when I was young.
nikakuta nyumbani kuna kilio.
I found a house, there was a funeral.
Mzee amepokea habari kwamba mkubwa wake amefariki huko Kongo.
My father received a news that his brother has passed away back in the Congo.
Sasa nikakuta nyumbani mama na wengine wako wanalia.
I found a home, mom and other people were murmuring.
Alafu sasa
Then,
katika kulia vile
when they were in a situation of crying,
ndipo akili kamjia mama akamuuliza mzee, sasa ulijuaje hizi habari?
and that's when a thought come to my mind, and then I asked Daddy, how did you find about this news?
Mzee akasema nimepokea barua, kuangalia barua ni ya miezi 9 iliyopita.
My daddy says, I received a letter. That letter was for 9 months past.
Lakini siku ya leo
But nowadays,
kuna mambo mengine mimi nakwaka na informe ni kuwa Afrika na vilitokea Afrika, mimi nimeanza kuviona bao waone
there's some things. I informed some of the stuff back in Africa and what happened in Africa, I even be able to inform them because of the internet or social media.
kwa sababu ya mitandao. Mliona huko California,
We see in California.
niliona kuna nyumba moja, sijui kama ni vya mitandao au ni kweli, ya ule wanasema Beyonce,
I see a house of Beyonce. I don't know if it's true or if it's internet things.
wanasema ni ya milioni 85,
It's
85.
$85 million.
Nikaona ingine wanasema ya milioni 35.
And I see another one is for 35,000 million.
Kwa hiyo kitu ambacho tunakusanyikia hapa,
For that reason, the thing that makes us together here,
tuambiane kwa sababu ya safari ya uzima wa milele.
we need to be reminded about the journey of going to the heaven.
Mambo ambayo sisi tuko tunatafuta
The things that we are looking to
yanayofanya tumwache Mungu,
that makes us to leave God.
wenzetu waliyapata bila hata kuokoka,
Our beloved receive it without even being saved.
lakini baadhi ya wengi wamebaki mikono mitupu.
But most of the people have been empty hands.
Si kwamba Mungu hataki sisi tuwe na manyumba za kifahari.
It doesn't mean that God doesn't want us to have millions of houses.
Sio kwamba Mungu hataki uwe na magari ya kifahari.
It doesn't mean that God doesn't want us to have a good cars.
Si Mungu hataki kwamba usiwe na mavazi ya kifahari.
It doesn't mean that God doesn't want us to dress expensive clothes.
Lakini yuko na principle yake.
But he has his own principle.
Anasema tafuteni kwanza ufalme wa mbingu.
It says, seek first the kingdom of God.
Tafuteni kwanza ufalme wa mbingu.
Seek first the kingdom of the heaven.
Na Kanisa kama kanisa, tunapokusanyika tuko na lengo moja, kukumbushana
And a church as a church, when we are gathering, we only have one beat, to remind ourselves
sababu ya safari.
about the journey.
Ukija kuwa Mkristo,
When you are becoming a Christian,
ukiamua kukuwa Mkristo, maana yake unasema mwanzoni nilikuwa nilijenga maisha yangu kwangu mimi binafsi.
when you are decide to become a Christian, it means before I was building my life on my own, by myself.
Kwa hiyo ukija kuwa Mkristo, unabomoa fondation yote,
But when you're becoming a Christian, you destroy all the foundation
unaanzisha foundation mpya,
and you start building a new foundation.
unaanza kujenga foundation na kuwa ni Kristo.
And the foundation is becoming a Christ.
Kristo akiwa foundation ya maisha yako,
When Christ becomes your foundation,
maana yake wewe uko na mwanzo mzuri.
it means you have a good beginning.
Hata vibambazi vikianguka,
Even the walls can fall down.
lakini kwa sababu foundation ni Kristo,
But because the foundation is Christ,
vibambazi vitapanda tena.
all the world will go up again.
Ndiyo ilikuwa kwa maisha, mfano wa maisha ya Ayubu.
This is what the life of Job.
Ayubu alikuwa alijenga katika Bwana,
Job was building through Christ.
na vingine vyote vilianguka kama vibambazi,
And everything fell down as a walls.
lakini foundation ilibaki kuwa hai.
But the foundation is still alive.
Na kwa sababu foundation ni Mungu,
Because the foundation is God, the wall backs
vibambazi vilipanda tena.
Amen, amen.
again up.
Ndipo mwimbaji anasema hata vyote vingetoweka,
That's when the singer says, even everything can go away,
lakini kwa Kristo siondoke.
but to Christ I won't leave him.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Praise the name of the Lord.
Nimeona kuna ujumbe, nafikiri wanasema ni evangeliste mwanamke,
I see there's a message about a female evangelist.
anasema kwamba alipita California ilikuwa anatangaza ujumbe.
She says she went through California giving the message.
Anawaambia mji huyu machukizo yake yamefika mbele za Mungu.
Says telling them that the sin of this state has got his attention.
Mtafuata kwenye YouTube iko. Akasema na hukumu ya Mungu inakuja.
And then it says the punishment of God is coming.
Ninaona giza kubwa linakuja.
I'm seeing the darkness coming.
Akasema tubuni, msipobadilika kuna hukumu ya Mungu inakuja.
It says repent. If you don't change, there is a judgment that is coming.
Anasema huyu ujumbe aliuanzia ndani ya ndege,
And it says this message, she started in a airplane.
na mule ndani ya ndege aseme wakawa wako wanamnyamazisha.
And inside of the airplane, people will kind of tell her to be quiet.
Kwa ushuhuda wake anasema alitoa ujumbe tarehe 3.
For her own testimony, she said she gave the message was December 3rd, I think.
Na yeye anasema sikujua kama Mungu
And then she said, I did not know that God
atafanya maamuzi kwa siku chache hizi.
can decide in a few days.
Mimi nilisema tu.
I was just a messenger only.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise God.
Ndiyo maana nataka niseme
That's why I want to say,
hata kama shetani anapanda mbegu
even the devil can plant a seed
ya kusema kwamba hakuna tena Wakristo,
saying that there is no Christians.
lakini ninachotaka nikwambie, hata dunia ilipochafuka bado Mungu alikuwa bado yuko na Nuhu.
But what I want to tell you, even the world can be messed up, but God still have a Noah.
Amen, amen.
Mungu bado angali na watu.
God still have his people.
Mtumishi wa Mungu, nabii wa Mungu wa kweli,
Servant of God, the prophet of a true prophet of God, when he's given a message,
akitoa ujumbe, yeye hadefendre ule ujumbe.
they doesn't defend the message.
Yeye anasema chenye Mungu alisema.
They just speak what God has said.
Mungu anakuwaka na defendre neno lake.
And God himself will defend his word.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Sio manabii wa kutisha tisha watu tu.
It's not the prophet of kind of intimidate people.
Sio kutisha kwamba mimi nimeitwa na Bwana.
It's not saying that has been called, I've been called by God.
No, kama umeitwa na Bwana, acha Bwana atakutangaza mwenyewe.
If you have been called by God, let God himself manifest himself, announce himself.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Amen, amen, amen.
Ninaamini inawezekana, hata kama sio wote.
I believe it could be possible. If it's not everybody,
Kuna wengine wanasema ningelijua.
that some people say, I wish I knew.
Na wewe unaingia kanisani, na mimi ninaingia kanisani
And then you are coming to church. And then I'm coming to church
mwaka mzima,
the whole entire year.
kwenye kitabu cha kanisa
In a book of the church, you don't have any absence.
hauna absence hata moja. Kwenye maombi upo
In a prayer you are.
kila siku.
Every day.
Wakitafuta wenyewe wanaweza kushinda,
If they're looking for those who can be a victor,
wenyewe wakushinda kanisani,
the one who did not miss the church, you are not among of them.
wewe haumo. Lakini kuna kitu kimoja niko nakuja kukwambia.
But there's one thing that I'm coming to tell you.
Unaweza ukaonekana machoni pa watu
You can be seen in the front of people, but you could be absent in the front of the Lord.
ukawa absent kwa Mungu. Tumepewa kuishi mara moja.
We only give to live once.
Baada ya hapa, baada ya hapa, baada ya hapa, baada ya hapa,
After once, after that, after that, after that,
ndugu yangu,
my beloved,
hakuna retour.
there's no returning.
Hakuna retour.
There's no coming back.
Hakuna retour.
There's no coming back.
Niliwaambia kwenye maombi,
I tell them in a prayer,
tunamshangaa Mungu kwa uumbaji wake.
we are amazed God with his own creation.
Mungu ameweka mbingu bila kuwa na nguzo
God has put the heaven without even holding it.
na mambo mengi mengi ya kushangaza.
And there's so many things that surprise.
Mimi ninashangaa na wewe unashangaa.
I'm so surprised. And you are amazed too.
Lakini Mungu angekupa nafasi umuulize.
But if God could give you a chance so you can ask him.
Umuulize katika kati ya uumbaji,
And I ask him with his creation, between his creation and to be saved, which one cost him the most?
kati ya uumbaji na ukombozi, kitu gani kilicho mkosti? Mungu kwa uumbaji alitamka,
God. By creating, he just pronounced.
lakini kwa ukombozi alivuliwa mavazi mbele ya watu.
By saving, you have to be naked in front of people.
Ndiye sababu hata ushuhudie mambo gani,
That's the reason. Even you can testify so many things, but
kama hauyathamini kazi ya msalaba,
if you have not realized the job of the cross, even though you can testify all the type of miracles, but if inside of you there is not any miracle of salvation,
hata kama unaweza shuhudia miujiza ya aina gani, lakini kama ndani yako hamuna muujiza wa wokovu. Mama mzazi,
a mother,
kama mtoto atasema nakupenda na kushukuru juu mama unanisongeaga ugali,
if there's a child can say, Mom, thank you because you make fufu for me.
lakini kama mtoto hawezi kumshukuru mama yake jinsi alivyoingia, aliingia kuzaa, wadoktari wakamwambia kuna mambo mawili, au wewe utatoka mtoto atakufa, au mtoto atakufa wewe utatoka.
As a child, if they cannot thank their mom, the way they went in a labor, and the doctor tell them, you have two things. Either you become alive, or the child die, or the child died, or you are alive.
Kwa hiyo fanya maamuzi, tukuoperate, tutoe mtoto awe amekufa, wewe ubaki mzima.
Make a decision. So we have to do a surgery to remove a baby so the baby can be died and you stay alive.
Mama anasema nitajitahidi, nitajitahidi, msimtoe mtoto, kama nikufa nitakufa naye.
The mother said, I'll force myself. I'll try myself. Do not remove the child. If I want to die, I will die with him.
Alafu sasa Mungu akafanya neema, wote wawili wakatoka.
And then, and God made a grace. All those people came alive.
Kisha asubuhi mtoto aseme namshukuru mama ananisongeaga ugali.
And in the morning, a child said, I thank the mother. The mother make a food for me.
Maana yake hana akili huyo mtoto.
This child doesn't have a mind.
Usiposhukuru alihatarisha maisha.
If you don't thank them to risk her life,
Haleluya! Kama Kristo alibaki utupu,
if Christ stayed naked, all the angels surprised.
malaika wakamshangaa, wameona kiti kinabaki wazi,
They see the chair stay empty. And they're asking themselves, surprise themselves.
wanashangaa. Kila aliyejaribu kumziwia
Everyone was trying to stop him.
anasema mpaka Goligota,
I have to go and see Golgotha.
Amen.
juu mimi na wewe.
Because you and I,
Tuokoke, tupate kupona juu ya uzima wa milele.
So we can be saved. So we can have the eternal life.
Hatuwezi sema tunamshukuru Mungu juu ya kupata nyumba.
We cannot say we thank God because of buying a house.
Huwezi sema unamshukuru Mungu kwa sababu tu umekuja Marekani.
You cannot say I thank God to come to America.
Shukurani ya kwanza, Bwana amenipa uzima mpya, nimeokoka.
The first Thanksgiving, God has given me a new life. I've been saved.
Amen, amen.
Hata nikifa leo nitakaa pamoja naye.
Even I die today, I will sit along with him.
Amen.
Kumbukumbu la Torati
The book of Leviticus, Deuteronomy
sura ya 10
10,
mstari wa 12.
12.
Kuna mstari niliouweka jana,
There's a sentence that
nimeutunza kwa sababu maalumu,
I hold on for a reason.
na nafikiri nitamwomba mwalimu Aaron kwa ile Biblia yake ndio atanisomea mstari wa 13.
I ask Mwalimu Aaron to read us
Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 12.
the book of Deuteronomy 10:12.
Tunasoma Kumbukumbu la Torati 10 na
Sura ya 10 mstari wa 12.
sura ya 10 na mstari wake wa 12. Nadhani niko sehemu nyingi.
Kama kuna mwingine asome basi kwa haraka.
Acha tusome katika jina la Yesu.
Okay,
Na sasa Israeli,
Na sasa Israeli,
And Israel,
Bwana Mungu wako
Bwana Mungu wako
your Lord,
anataka nini kwako
anataka nini kwako?
ila umche Bwana
what they want, he wants from you,
Ila umche Bwana.
Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote.
obey him.
Amena.
Amena. Papa mwalimu Aroni atusomee 13.
13.
Nasoma katika jina la Bwana. Mstari wa 13 unasema hivi: na kuyashika maagizo ya Bwana na amri zake ninazokupa leo kwa mafanikio yako mwenyewe.
Kwa mafanikio ya Mungu,
For his own,
kwa mafanikio yako mwenyewe.
for your own benefit.
Sisi hatumsaidii Mungu.
We doesn't help God.
Mungu hahitaji uponyaji.
God, he doesn't need a heal.
Mungu hahitaji muujiza.
God, he doesn't need a miracle.
Mungu hahitaji ushindi.
God, he doesn't need a victory.
Yeye yuko odela wa hivyo.
He's on top of that.
Vivyo vyote anavifanya kwa ajili yetu.
Everything he do, he do for us.
Mungu hahitaji baraka, iko juu ya baraka.
God, he doesn't need a bless. He's on top of bless.
Haleluya!
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Kama ni uponyaji,
If it's the healing is, God can heal you for your own benefit.
Mungu anaponya kwa ajili yako. Kama ni ushindi, Mungu anakushindia wewe.
If it's the victory, God is making to be a victor.
Mungu hana mshindani.
God, he doesn't have any,
Mungu hana mshindani.
it doesn't have any competitive.
Mungu anakushindia ni wewe, ananishindia mimi.
God, it makes you to become a victor and me victor.
Wanaohitaji ushindi ni mimi na wewe.
The one who need the victory is you and I.
Wanahitaji baraka ni mimi na wewe.
The one who need the blessing is you and I.
Kwa hiyo Mungu anawaambia Israeli, kwa faida yenu mwenyewe, kwa faida yenu mwenyewe.
For that reason, God is telling the Israelites, for your own benefits. For your own benefits.
Unajua kuna watu hawajui maana ya wokovu, hawajui faida ya kuokoka.
You know there is a people, they don't know. They don't know the meaning of salvation. They don't know the benefit of being saved.
Kama anataka kumlaumu Mungu, anakosa tu kidogo akwambie
If they want to complain about God, they just sometimes lacking of something.
Mungu hana shukurani kweli tangu niliokoka.
God, he doesn't have any thanksgiving since I was saved.
Mungu anakosa kunishukuru nimeokoka.
God, he can't even thank me I've been saved.
Maana wengi wanatamka, unasikia mtu anasema maneno, yani anakosa tu kidogo akwambie Mungu kweli, katika wenye hawana shukurani Mungu hana shukurani kweli.
Because many, they are pronouncing. You hear people saying word, they just a lack of something. They say, God, truly, the one who doesn't have a thankful, God, he doesn't have any thanksgiving.
Mimi nilikuwa napiga watu,
I was fighting people.
sipigagi watu tena.
I don't beat people anymore.
Mungu anakosa kunishukuru.
And God can't thank me anymore.
Neno la Mungu linasema hili ni taifa la Israeli.
The word of God said, this is the nation of Israel.
Mungu aliwakomboa.
God has been saved them.
Mungu aliamua akachagua taifa na liita Israeli.
God decided, choose only one nation that been called Israel.
Sio wao waliomchagua, Mungu ndiye aliyewachagua.
It's not them who chose God, but God chose them.
Mungu akawaita majina, akasema ni wazaliwa wangu wa kwanza.
And God called them by their name. And it says, this is my firstborn.
Mungu akasema ni wazaliwa wangu wa kwanza.
And God said, this is my firstborn.
Akasema katika hawa nitajidhihirisha ulimwengu unijue.
And it says, through them, I'll manifest myself so the world can know me.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Katika hawa nitajidhihirisha, nitajidhihirisha,
Through them, I'll manifest myself. I'll manifest myself so that the whole entire world will know.
ulimwengu utanijua, ili niweze kukomboa muda.
So that to go quickly, here,
Hapa Musa anabaki na wiki 2
Moses only stayed with 2 weeks before his passing away.
kabla ya kifo chake. Anakusanyisha taifa la Israeli
He had gathered the nation of Israel before crossing the Jordan
kabla ya kuvuka Yorodani ili waende katika mji wa ahadi.
so they can go to the promised land.
Baada ya kuzunguka miaka 40,
After going around for 40 years, they want to cross over.
wanataka sasa wavuke. Mungu alishamwambia Musa, wewe hautavuka.
God and told Moses, you won't cross with them.
Mungu alimwambia Musa, wewe hautaingia.
God told Moses, you will not see the promised land.
Mungu alimwambia tu Musa apande juu ya mlima mrefu, macho yake ione Kanaani, lakini hataingia.
God told Moses, you will go on the top of the mountain, your eyes, so your eyes can see the promised land. But you will go, you won't enter.
Akamwambia atakayeingiza watu wangu ni Yoshua.
And he told him, the one who's going to take my people is Joshua.
Kwa hiyo kabla Musa hajafa
For that, before Moses passed,
awaache Israeli mu mikono ya Yoshua,
so he can leave the nation of Israel in the hands of Joshua,
Mungu akamupa Musa hotuba
God gave Moses a speech so he can tell them, these people,
awaambie hawa watu hawa, katika hawa waliosimama mbele ya Musa,
for the one who stand in front of Moses,
mu watu waliotoka Misri wakiwa watu wazima,
the one who came alive from Egypt, there were only two people.
kulikuwa tu watu wawili wenye Mungu alikubali kwamba wataingia Kanaani.
The one God accepted, they will go to the promised land.
Alikuwa Yoshua na Kalebo.
He was Joshua and Caleb.
Wengine wote wenye hapa Musa anataka kuongea nao.
The rest about Moses, he need to talk to them.
Mnakumbuka Mungu alisema watu wa kuanzia miaka 20
You remember God, he said to start 20 years old and go above, because of their sins, they will not go to the promised land.
kupanda juu kwa ajili ya maasi yao hawataingia Kanaani. Wote walikufia jangwani.
All of them was die in the desert.
Kwa hiyo hawa ni wenyewe walikuwa umri wa miaka chini ya 18,
These ones, they are the one who was under 18 years old.
walinusurika.
They were saved.
Hawa ndio mabaki.
This is the one the left over.
Waliona kaka zao wanakufa, waliona wababa zao wanakufa, na walijua sababu ya hao kufa.
They see, they saw it. They see their brother die. They see their father died. They knew the reason for them to be dying.
Walivuka bahari ya Shamu.
They crossed the Red Sea.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Sasa hiki ni kizazi kipya.
This is a new generation.
Musa anasimama sasa anawaambia,
And then Moses is standing in front of them telling them, hey Israel,
akasema, "E Israeli, Mungu anataka nini kwako?
what God wants from you.
Ulivyoona wengine wanafia jangwani,
When you see others dying in a desert,
mliona gisi wa Misri waliishia pamoja na Farao na arme yake,
you see how the Egypt is Egyptian, even Pharaoh with his own soldier,
walikufa kwenye bahari ya Shamu.
they die in a Red Sea.
Mulikula mana, mulikunywa maji kwenye maji haiwezi kupatikana, niliwapa maji.
You ate manna. You drink water. Where the water couldn't be found, but I give you guys water.
Kwenye hakuwezi patikana nyama, nikawapa nyama.
Where there wasn't no any meat, but I give you guys meat.
Pamoja na haya, mulitembea wakati wa aibu.
With that, you walk in the shameness.
Sikuruhusu aibu kwa maisha yenu.
I not accepted shameness in your life.
Nguo yenu haikuchakaa.
Your clothes wasn't dark, wasn't dirty.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Mtu anaishi kumbe hana kazi.
The person living, they don't have a job.
Situation anayoipitia
The situation that they are going through,
hata za gazi Hana,
Even the gasoline, they don't have it.
lakini ukimuona unamwambia kukope $5,000.
But when you see them, you can tell them to borrow you $5,000.
Kumbe Mungu anamfichia aibu.
But God has been protecting them the shameness.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen, amen.
Aseme miguu yao haikuvimba.
And their feet will not swell.
Na chini ya jua hapakukuwa tu Israeli, kulikuwa na makabila mengine.
And under the sun, there wasn't only Israel. There were some other tribes.
Sasa Mungu anasema na watu waliowakomboa, walioona matendo yake makubwa.
But God, He's speaking to the people who have been saved. They want to see his good deed.
Akasema baada ya kuona haya, Israeli, Mungu anataka returu ni nini kwake?
It says, after seeing all of this, hey, Israel, God wanted the return, what he wants.
Katika mchana wa leo au jioni ya leo, ondoa jina la Israeli, uweke jina lako.
In this evening, remove the name of Israel, make your own name.
Tangia Januari ya mwaka jana
Starting last January,
tulisindikiza watu kumakaburi.
we took a lot of people to the cemetery.
Ulipokuwa unaenda unasoma pale, kuko umri wa chini yako, kuna watu ulisoma nao, huku nasikia habari huko nyumbani,
And when you were reading there, there was underage than you. There were people you are going to school with them. But you heard the news back home.
wenye mulizaliwa nao, huko unasikia habari hawapo.
The one you have been born same day. You heard their news, they don't live anymore.
Wewe yako magonjwa wa daktari walioyaona,
But you, there are sickness that the doctor saw.
na katika historia hayo magonjwa hayamuachi mtu salama.
In that history, those sickness, they don't live a human being right.
Ya ile response wa daktari walikuambia haiko uongo, ilikuwa ni kweli, lakini Mungu alipindua akabadilisha jiwe gumu
The response that the doctor gave to you, it's not lie, it's not wrong, was true. But God, He has changed. And then to change the hard rocky, and to make it the source of the water.
kulifanya kuwa chemchemu ya maji. Iko siku wa daktari walikompare resulta ya damu yako, na wakaangalia watu 100 wenyewe waliwapimaga, waliona 100 wa kabla yako walikufa, na wao wakasema kwa experience yetu na vipimo tulivyo navyo, hauna siku tatu, hauna mwezi mmoja, hauna miezi 6.
There is a day the doctor was comparing the result of your blood, and they see how many people they have tested. They said the 100, the most of them passed away. And they say you, with the experience that we have and the result that we have, you don't have many days, you don't have a month, you don't have 6 months.
Lakini pamoja na hayo Bwana alipindua meza.
But along with that, God has changed.
Baada ya hayo,
Along with that,
Amen, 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 amen. Asante Yesu.
baada ya hayo
after that,
Mungu anataka nini kwako?
what does God want from you?
Hallelujah. Baada ya hayo Mungu anasimama
After all of that, God is standing
anakuuliza swali.
and he's asking you a question.
Mahala hapo ulipo, naomba ufunike kichwa chako.
The place that you are sitting, I want you to kneel your head down and this question come upon on you.
Swali hili lije ndani ya moyo wako. Yale yote ulio nayo kama ushuhuda, yenyewe peke kwa macho umeona.
Everything that you have as a testimony, and yourself you have been seeing, what does God want from you?
Mungu anataka nini kwako? Funika kichwa chako chini.
Kneel your head down for a minute.
Sai. Hallelujah. Mbona ulikuwa haukukuwa tena kumerite kwamba jina lako lingali linatajwa?
You did not even had a chance your name to be spoken again.
Mungu anataka nini kwako?
What does what God want from you?
Amen.
Amen.
Inuka tuendelee.
Wake up so we can continue.
Kulikuwa makabila mengi, lakini Mungu akasema, Israeli, sikiliza niwaambie ndugu zangu, maisha ya Ukristo sio ya kundi, ni maisha ya relation na Mungu binafsi, ni relation.
There were so many nations, but God spoke. Hey, Israel, listen so I can tell you, my beloved, the Christianity life is not a group. It's a relationship between you and God. It's a relation,
Maana historia ya jinsi wewe unatembea na Mungu, wenda hata mke wako ajui, wewe ndiye unajua.
but the way you are walking with God, even your wife doesn't know. You are the only one to know.
Ndiye maana Mungu hakusema makabila mengine.
That's why God, He did not say any other nations.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Amen, amen.
Ndiye maana usijicompare na mwingine, wewe ndiye unajua.
That's why don't compare yourself with others. You are the one in you. Do not compare yourself.
Usijicompare.
It could be possible You want to be compared with me.
Inawezekana unataka Ujicompare na mimi. Kumbe historia yako na Mungu.
But by your issue with God,
Mungu anadai historia yako na yeye.
God is asking your story with you and him.
Oh, mbona Modeste alinifanya hivi?
Why Modeste has done this to me?
Mungu anasema Modeste sikuvuka naye bahari ya Shamu.
God has said, Modeste did not cross with him the Red Sea.
Amen.
Si kwamba Mungu hakuona Waamori,
It's not mean God did not see the Amorites.
hakuona makabila mbalimbali, lakini alisema e Israeli, e Israeli, e Israeli, nilikukomboa.
He did not see other tribes. But he says, E Israel, E Israel, E Israel, I have saved you.
Farao aliwatesa.
Pharaoh has made you suffer.
Unajua utumwa wa Farao.
You know the suffering of Pharaoh.
Maandiko yanasema walikuwa wanaponda matafari kwa miguu.
The Bible said they were
Utumwa wa Farao.
the sufferer of Pharaoh.
Hakujali kwamba uko mzee.
He didn't care if you were older.
Hakujali kwamba unaumwa.
He didn't care if you were sick.
Lakini ilikuwa mateso asubuhi na jioni.
But it was the suffering morning and evening.
Ilikuwa mateso asubuhi na jioni.
But it was the suffering morning and evening.
Ilikuwa mateso asubuhi na jioni.
But it was the suffering morning and evening.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Amen, amen.
Sikiliza.
Listen.
Mungu anatukomboa katika utumwa wa adui.
God has been saved in the hands of enemy, but we are not free.
Lakini hatuko free. Tunakuja kuwa watumwa wake.
We are becoming his slavery.
Yesu anasema nira yangu ni nyepesi.
God said, my way is very easy.
Haleluya.
Amen.
Mungu anataka nini kwako?
What does a God want from you?
Neno linasema Mungu akasema kwa kinywa cha Musa, aseme mumupende Mungu.
The word said, and God speaks through Moses' mouth. He said, love God.
Kumupenda Mungu.
To love God.
Maandiko yanasema utampendaje Mungu usiyemuona?
The Bible says, how you going to love God, the one you don't see?
Unajua Adamu
You know, Adam,
asingeshikwa na sheria ya upendo
if it couldn't be a hold on a law of love,
kwa sababu alikuwa peke yake.
because he was himself.
Sheria ya upendo isingemshika
The law of love is couldn't hold him because he was himself.
kwa sababu alikuwa peke yake. Asingelisema nampenda Mungu wakati yuko peke yake.
He couldn't say that I love God when he was alone.
Ilibidi Mungu amwekee mtu pembeni ili kutaka kuonyesha upendo kwa Mungu, ampende aliye pembeni yake.
He was obligated God to give him another person so that we can show the love to God. He have to love his neighbor.
Amen.
Akasema mumpende Mungu wenu.
He said, love your own God.
Jambo la pili, aseme mumche Mungu.
Second word, obey God.
Bale
Those,
mtoshe macho kwao.
remove your eyes from them.
Wale hawana historia na mimi.
They don't have any issue with me.
Ninasema na nyinyi.
I'm speaking with you.
Naongea na nyinyi.
I'm talking to you.
Niliowakomboa.
The one have been saved.
Wenye kuwa na historia na mimi.
The one have the issue with me.
Muliona.
You saw. You saw.
Muliona.
You saw.
Muliona. Sasa Mungu anataka nini?
And what does God want from you?
Mungu anataka nini kwako?
What does it God want from you?
Mungu anataka nini kwako?
What does it God want from you?
Mama Kutemba alishuhudia hapa.
Mama Kutemba testified.
Baada ya kushuhudia Mama Kutemba, Mungu anataka nini kwako?
After testifying, Mama Kutemba, what does it God want from you?
Kwa sababu kama Mungu asingeamua, hata wangeleta manabii na mitume, hakuna kingefanyika.
If God couldn't decide, even they could bring all the prophets, nothing could be done.
Kwa hiyo utukufu na heshima umrudilie Bwana Mungu.
But the glory and honor belong to God.
Ndiyo maana kila asubuhi
That's why every morning, when you read this word, when you go down,
ukisoma haya maneno, ukiteremka huku, Mungu kwa kusema Mungu aoneshe kwa iko serious, aseme muyaweke kama kitambaa kwenye macho yenu.
to show that God is very serious, make as a close in your eye.
Aseme muyaweke kama kitambaa ili msije mkayasahau.
Make as a paper in your eyes, so that way you can't forget them.
Ili msije mkayasahau.
So that way you won't forget them.
Kama tungelikuwa na bidii ya kutafuta nini Mungu anataka katika neno lake, tungekuwa na bidii kama vile tuko na bidii ya kuangalia masimu.
If we could have a motivation and a looking what God wants from us on his word, if we could have the motivation how the way we look the phone.
Huko wengine Bible yake
There's other in the Bible, that's their wallet.
ndo wallet yake. Ndio anatiaga hela ya sadaka.
That's when they pull the money of offering.
Ikifika saa ya kutoa sadaka ndio anapekua Biblia sasa.
When it's the time to give the offering, that's when they look for the money.
Akawaambia neno lingine.
And he tell them another word.
Aliwaambia mumpende Mungu.
Love your God.
Na neno la Mungu linatuambia, utasemaje unampenda Mungu?
And the word is telling us, how you going to say you love God?
Utasemaje unampenda Mungu
How you going to say you love God
usipompenda aliye pembeni?
if you don't love your neighbor, the one is next to you?
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Akasema kumtumikia Mungu.
He said work for God.
Na hakusema tu kumtumikia.
He did not only say work for him.
Akagusia aseme kwa moyo wenu wote.
He said with your whole heart.
Kwa moyo wenu wote.
With your truly heart.
Nikimtumikia Mungu kwa moyo wangu,
When I work for God with my own heart.
nitajilinda kuwa kikwazo kwa Modeste.
I will try to protect myself to not be a bother to Modeste.
Nikimtumikia Mungu kwa moyo, kama nimeokoka, sita defendre faida yangu, nitadefendre faida ya ufalme wa mbingu.
If I work God for God for truly, if I've been saved, I won't defend my own benefit, but I'll defend the benefit of the heaven.
Amen.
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 Kuna wanawake wawili ndani ya Biblia,
There are two women in the Bible.
wote wawili walizaa watoto.
They have been, both of them give a birth.
Umoja akalalia mtoto wake akafa.
One of them sleep on her own kid, and only one child alive.
Kukabaki mtoto mzima umoja. Aliyelalia mtoto akaiba mtoto wa mwenzake aliye mzima.
The one who sleep on her own child, she stole the child of another woman.
Na walienda kwa Sulemani.
And they went to Solomon.
Walipofika kwa Sulemani,
When they reached there to the king,
Sulemani katika mabishano
Solomon, in those arguments, said, let's divide the baby, everyone can have pieces.
alisema tupasue mtoto kila mmoja awewe kipande. Yule mama alijua faida ya mtoto.
But that lady, he knew the benefit of the baby.
Alijua faida.
He knew the benefit. She knew the benefit.
Alijua faida.
She knew the benefits.
Alikuwa na uchungu.
She had the heart felt.
Akasema malgré mtoto ni wangu,
Even though the baby is mine,
huyu anayesema wa mkate iko konsia kama anajua kwamba huyu mtoto sio wake, na mimi najua ni wa kwangu, lakini kuliko kuua huyu mtoto niko tayari kupoteza haki yangu, lakini mtoto aishi.
the one is saying that so we can divide the baby. I'm truly that. She knew that this baby is not hers. And I knew this is my baby. But instead of killing this baby, I'm ready to lose my own profits. But so that the baby can live.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the
Amen.
Niko tayari kupoteza heshima, niko tayari kuwa humilié, lakini na defendre ufalme wa mbingu.
Lord. I'm ready to lose my honor. I'm ready to be under, but I can be defending the kingdom of the heaven.
Niko tayari kudanganyishiwa, niko tayari kutokujidefendre, na defendre heshima ya Mungu,
I'm ready to be lied. I'm ready to not defending myself, but I'm defending the honor of God.
kwa sababu mwenyewe anasema, mwenyewe anakutungia, ye peke anajua kwamba anasema uongo, anajua kwamba anasema uongo.
Because the one is saying, the one is can fabric, they already know. They already know they are lying. They know that they are lying.
Lakini ninachotaka nikwambie, ule mama alisema mumupe mtoto, lakini finally
But what I want to tell you, that lady says, give her the baby. But finally,
ukimya wa ule mama, ukimya wa ule mama, Sulemani akasema huyu ndiye mwenye mtoto.
the silence of that lady, the silence of that lady, Solomon says, this is the child that belongs to.
Nakwambia hivi, ukitaka kudefendre maisha ya wokovu unaweza ukaaibika, habari yako itatembea hata kama ni ya uongo.
I want to tell you, if you want to defend the salvation, the Christian life, your history can go around, even can be the liar.
Lakini nataka nikwambie, Ayubu alisema mtetezi wangu yuko hai, mtetezi wangu yuko
But I want to tell you, Job says, my Redeemer lives.
Amen.
My Redeemer
hai.
Amen.
lives.
Akasema jambo lingine, na shahidi wangu yuko mbinguni.
And it says another word. And my witness is in heaven.
Sulemani akasema mtoto ni wako.
Solomon says, this child belongs to you.
Na ndipo neno linasema Mungu akiwa upande wetu.
That's what the word says. If God is on us, on our side,
Ukimtumikia Mungu,
if you work for God,
katika kumtumikia Mungu, macho ya Mungu
working for God, God's eyes
inatafuta watakaomtumikia katika roho.
is looking for those who's going to work for him.
Mnajua,
You know,
alisema Papa Valerie,
it says Papa Valerie,
kama Mungu Anakutumikisha au unamtumikia Mungu.
If God has been using you or you are working for God,
Maana yake ni presence ya Mungu ndani yako, sababu Mungu ni roho, inabidi apate mwanadamu.
it means the presence of God inside of you, because God is spirit, he have to find a human being.
Kama Mungu anataka kumtetea huyu mama,
If God won't defend this lady,
hata Mungu ni roho,
God is a spirit.
inabidi ampate mtumishi.
You have to find a servant.
Kama ni saki ya unga,
If it's a sack of rice, God have listened to pray.
Mungu amesikia maombi, sio ya kwangu.
It's not me.
Mimi ni mtumishi, lakini amesikia maombi kwa sababu Mungu ni roho.
I'm just a servant. But I have heard the prayer because God is spirit.
Huyu mama ataona nakuya na saki ya unga.
This lady will see me with a sack of rice.
Kwa hiyo Mungu
For that, God,
aliona mipango ya adui
he sees all the plan of enemy on the top of Israel nation.
juu ya taifa la Israeli. Mungu akaangalia kuko renyo ilishapangwa ya kuangamiza taifa lake.
And God looked well. There was a meeting that was going on so they can destroy the nation.
Mungu anataka kulisauve.
And God wants to save.
Mungu akaangalia, akamuona Asuero na Amani
And God looks and he sees Asuero and Harmony
na Vashti
and Vashti.
wakijiunga, taifa la Mungu litaangamia.
They were along together. So if they come together, the nation of God will be destroyed.
Mungu akataka kulisauve, akatafuta njia, akamsukuma Vashti.
And God wants to save. And he looking for way. And he kicked the Vashti.
Mungu akamtia Esther.
And God put Esther.
Esther alikuwa chombo cha Mungu juu Mungu adefendre taifa lake.
Esther was the servant of God. So God can defend his nation.
Mungu anakutumia kusauve maisha. Achana na karama.
Forget about the talent or the gift.
Mimi sisemi karama, maana nasema maisha yako.
I'm not talking about the gift. I'm talking about your life.
Mtu alishakata tamaa, moyo unavuya damu, amekata tamaa ya maisha.
A person has disappointed. Their heart is bleeding. They have been discouraged of life.
Akikutana na wewe, maneno yanayotoka kinywani, ataenda na shuhudia kwamba nimekutana na mtumishi wa Mungu.
When they meet you, the word that is coming out of your mouth, they can go and testify and meet the servant of God.
Je, maneno ya mkinywa yako
The word of your mouth, is it giving a life?
yanatoa uzima? Rahabu alikuwa kahaba,
Rahab was a prostitute,
akapokea wapelelezi.
and he received the spice.
Wapelelezi wakaingia ndani ya nyumba yake.
And those people entered in her house.
Yesu anasema anayewapokea amenipokea mimi.
And Jesus said, the one who received you have received me.
Akawapokea
And he welcomed them. She welcomed them.
pamoja na jina lake, pamoja na hali yake,
Even though with her name, even though with her situation,
lakini akapokea wapelelezi.
but she received the people.
Alipowapokea,
When she received them,
wale wapelelezi
those spicy, they tell her, put this a little wire on your door.
wakamwambia, funga hii kamba nyekundu, tutakapokuja
So when we are coming back, when we are returning back, the one is going to testify about your door is this little sign, this red sign, this the blood has saved you.
kitu kitatuadrese kwako ni hii kamba nyekundu, kamba nyekundu, kwamba damu imekuokoa. Damu hii nyumba ni ya mtu aliyeokolewa.
The blood. This blood, this house is the house of someone who has been saved.
Jambo la pili, wakamwambia uambie wazazi wako, uambie familia yako wakuje ndani ya nyumba yako.
Second word, they tell her, tell your parents, tell your siblings, they will come to live in your house.
Sijui kama ilikuwa room nani, sijui kama ilikuwa room moja,
I don't know if it was only one room, one bedroom, a house of prostitutes.
nyumba ya kahaba, labda kuko meza na buji tu
Maybe there was just a little small light and a bed.
na kitanda, kwa sababu ya akipata mteja amfikishie kitanda.
Because when they have the client, they can go to the bed.
Wazazi wake inawezekana walikuwa na mabuilding, lakini wale wapelelezi wakasema, wewe usiende kwa wazazi wako, usiende kwa wazazi wako.
Her parents could be possible they have houses. But those spices, they say, you do not go to them, to your parents. Do not go to your parents.
Kama wanataka kupona, waambie waje kwenye hiyo room moja tu.
If they want to be saved, tell them to come to this one bedroom.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Amen.
Ni heri room moja iliyo na Yesu kuliko building isiyokuwa na Kristo.
It's better one bedroom, the one has Christ, more than a building that doesn't have a Christ.
Amen.
Humo ndani muna mauti.
That inside of the house there is a death.
Amen.
Ndio maana kuko watu wako mkanisa, wako Mukristo, hawajaokoka.
That's why there's people, they're in a church, they're in a Christianity, they have not been saved.
Kazi yao ni kuziwia wanataka kuja.
Their job is to block the one are coming.
Hey, haba nabo wanakuya. Hey, hii ni pofu ya koka.
This is a
Tuulize sie tuliovianza.
ask us who started before you.
Tuulize sisi.
Ask us who started before.
Kuvianza sio tatizo.
To start is not a problem. The change.
Mabadiliko. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the
Amena,
Amen, amen, amen.
Lord.
amena.
Hey, banakuyaka moto moto hivi.
They won't come short, short. They only come warm, warm.
Banakuyaka moto moto. Tuulize sie.
Ask us.
Angalia magoti yangu.
See my knees.
Ona gisi magoti yangu.
See my knees.
Angalia iko mweusi.
See, it's dark.
Hata Waislamu ni weusi hapa hawataingia.
Even the Muslim, they are here, but
Uzima ndani ya nyumba ya kahaba.
the life in the house of a prostitute, the one who received the spice,
Kahaba aliyepokea wapelelezi. Ishara ya kupokea Yesu.
the sign of receiving Jesus, the house that was, but the prostitute life, it was a transfer.
Nyumba iliyokuwa ya kupokea maisha ya uzinzi inakuwa transforme, inakuwa nyumba ya wanaotaka kupona waingie.
It was changed to a house for those who want to be saved.
Ndiyo maana nataka niseme hivi,
Amen.
That's why I want to say this.
kuko siku tutaacha kuhubiri,
There is a day we will stop preaching.
nitaanza.
I will start.
Wewe uende wikale
You go sit.
kwa mama Jonathan wiki mbili, kisha utakia kutushuhudia, uje utuambie.
Go sit to Mama Jonathan house for 2 weeks. And come testify us. And come tell us.
Haleluya!
Hallelujah.
Amen, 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 amen.
Amen. Ukristo wa mubarabara hatutaki.
The Christianity of the root, we don't want that.
Watu wakiingia mnyumba yako wanatoka na uzima au wanatoka wamechafuka.
When the people coming to your house, if they're living with the life or they are going sin again.
Kuna watu hata kumeza ile ya sherehe ya harusi
There are people, even in a table of a wedding,
unasikia hata wapagani wanasema
you see even the people, the pagans say, ooh, ooh, yeah, that.
huja ule ule aliokoka ule, ikala naye meza moja utajua.
This one has been saved. Sit one table with them and you will find out.
Uzima, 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 uzima ndani ya nyumba ya kahaba.
The life, the life, the life, the life, the life, the life inside of house of prostitutes.
Alikuwa anaitwa kahaba, lakini watu waliingia nyumba yake wakapona, wakakuta uzima ndani ya nyumba yake.
She was called a prostitute. But it's people, the people come to the house and they were saved. They found the life in the house.
Dini bila wokovu.
The religion without salvation.
Usijivunie miaka ya kuikala ndani ya dini.
Do not be proud of the religion that you have been.
Ulimwengu unahitaji wokovu.
You have been you need the salvation.
Babiana
Young man,
anakupa right, alisahau, unakuta mule ndani Koffi Olomide akikuona nazimisha.
you find out the songs that it doesn't glorify God. When they see you, they turn off.
Unazimisha juu yangu, mimi sina mbingu.
You are turning off because of me, but I don't have a heaven.
Musa anamwambia Farao, tutaenda na vyetu vyote.
Moses tell Pharaoh, we will go with our own stuff, with everything.
Telefone yako ijue kwamba unaenda nayo kwa Bwana.
Your phone have to know that you go along with God.
Nyumba yako ijulikane. Masemi yako, mwenendo wako.
Your word, your walk.
Jina la Bwana libariki.
Praise the name of the Lord.
Amen, amen.
Wokovu. Mtu anasikia, anafurika, akutane na wewe.
Praise the name of the Lord. God, the person feel they have been anointing to meet you.
Maana akikutana na wewe anasema nikikutana na wewe mama, hata nimevunjika moyo.
When they meet with you, they say, when I meet with you, mama, even I can be discouraged.
Hata yenye unanipaga ni zaidi ya kunipa hela.
Even the one you are giving me is more than money, but I always feel alive inside of me.
Nasikiaka uzima ndani yangu. Sio ulisikia.
Don't say, I heard.
Ulisikia walipigana na bwana yake.
You heard they fight with the husband.
Ulisikia walifanya hivi.
You heard they fight this.
Ulisikia hivi na hivi.
No, listen this and that.
2025 Mungu anataka nini kwako?
2025, what does God want from you?
Israeli
Israel
walikuwa katika Walishamwacha Mungu.
There was in a way that they was already lived God.
Walishamwacha Mungu.
They lived God.
Lakini wanang'ang'ana ndani ya hekalu. Hili ni hekalu la Bwana.
But they was just in the church.
Hili ni hekalu la Bwana.
This is the church of the Lord. This is the church of the Lord.
Mungu akamwambia Yeremia kwenye Yeremia 7.
And God told Jeremiah on Jeremiah 7, tell them Judah, tell Israel, the one who has been proud about this house, their life doesn't depend on me anymore.
Akasema waambie Yuda, waambie Israeli wanaojivunia hiyo nyumba, walisha maisha yao hainihusu mimi. Waambie wasijivunie hilo jengo.
Tell them to not be boost themselves about this house.
Aseme wasijivunie hilo jengo.
Tell them to not be boost themselves about this house.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen,
Kuna
Praise the name of the Lord.
amen.
vitu viwili Mungu alisema.
There are two things that God spoken.
Jengo nitalikataa na sitaki hata sadaka yao.
He said, the house I refused it, and I don't need the offering.
Ava utoe sadaka, Mungu anahitaji kwanza moyo wako.
Before you give your offering, God needs your heart.
Mungu hakai hapa.
God, it doesn't sit here.
Sisi ndio tunakuja na Mungu ndani yetu.
We are the one coming with God inside of us.
Amen, amen.
Acha niende kumaliza kwa haraka, naona muda umeenda.
Let me go quick so we can finish. I see the time is going.
Kitabu cha Yoshua.
The book of Joshua.
Kitabu cha Yoshua.
The book of Joshua.
Yoshua sura ya 7 mstari wa 8 mpaka 11.
Joshua 7, 8 to 11.
Alafu utasoma mstari wa 8, sura ya 8 mstari wa kwanza.
And also you're going to read 8:1.
Papa Valeria some na mwingine atatusomea mstari wa 8.
And another one can read 8:1.
Sura ya 8. Soma mtumishi wa Mungu.
Tunasoma kitabu cha Joshua 7 na mstari wake wa 8 mpaka wa 11. Maandiko yanasema: E Bwana, niseme nini baada ya Israeli kuwapa kisogo adui zao? 9. Maana Wakanaani na wenyeji wote wa nchi hii watasikia habari hii, nao watatuzingira na kulifuta jina letu katika nchi. Nawe utafanya nini kwa ajili ya jina lako kuu? 10. Bwana akamwambia Yoshua.
Bwana akamwambia Joshua.
God told Joshua.
Yoshua anamdai Mungu promise. Mungu ulisema hivi.
Joshua is asking God for his promise.
Bwana akamwambia Joshua,
Bwana akamwambia Joshua,
God told Joshua,
haya, inuka,
hey, inuka.
stand up.
mbona umeanguka kifudifudi hivi? 11.
Hey.
Israeli wamefanya dhambi, naam, wamelivunja agano langu nililowaagiza, naam, wametwaa baadhi ya vitu nilivyoviweka wakfu, tena wameiba, tena wameficha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe.
Yes.
Amen.
Sura ya 8 mstari wa kwanza anasema nini?
8:1.
Sura ya 8 na mstari wake wa kwanza unasema, kisha Bwana akamwambia Yoshua, usiche wala usifadhaike, wachukue watu wote wa vita waende pamoja nawe, nanyi inukeni mwende pamoja, nanyi inukeni mwende Ai. Angalia, mimi nimemtia mkononi mwako huyo mfalme wa Ai.
Amen. Simama hata pale papa. Sikiliza.
Listen.
Mnakumbuka kwenye Kumbukumbu la Torati
Remember in the Deuteronomy,
baada ya Mungu kusema kwenye sura ya 10 mstari wa 12,
after God has spoken on 10 and 11 and 12,
kwenye mstari wa 13 kuna nafasi mwalimu alisoma aseme kwa faida yenu wenyewe.
on the 13th verse, there's a place that Mwalimu Aaron said, for your own benefit.
Amen.
Amen.
Israeli wakapoteza.
Israel, they have lost.
Hapa ni baada ya Israeli muujiza wa ajabu
Here is after Israel, the incredible miracle
umetendeka wa ukuta wa Yeriko umeanguka.
has been seen. The wall of Jericho fell down.
Lakini wangali na kazi ingine ya kuendelea mbele.
But they have another work to continue with the journey.
Mji wa pili ilikuwa mji wa Ai.
And the second country was the country of Ai.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Baada ya ukuta kuanguka, Rahabu na familia yake walienda na Israeli.
After the wall fell down, and Rahab went with his own family, they troubled Israel.
Sifa ya ajabu, sikse ya ajabu
The big faction
ambayo Ukuta unaanguka bila silaha yoyote.
And then the wall fell down without any harm.
Na Rahabu kabisa alisema kweli, nilikuwa nasikia habari za huyu Mungu
And then Rahab, and she says, surely I was hear the word of the news of this God, but now I see myself.
na mimi sasa leo namuona. Wakaenda mji wa pili.
They go to the second country.
Lakini katika mji wa Yeriko,
In the country of Jericho, to go quickly,
kwa kukatisha maneno, Mungu alikuwa na vitu aliwakataza.
God has prevented them with some things.
Mungu yuko na prinsipe zake.
God has his own principle.
Amen.
Amen.
Aliwakataza msikamate hiki.
God tells them to not touch this.
Katika lile kundi kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Akani.
With that group, there's one person. Her name is Achan.
Akaiba, akafichika, Yoshua hakujua.
Stole. He had something Joshua did not know.
Na neno la Mungu linasema mji wa pili ilikuwa waende Ai.
And the word of the Lord said, and the second country was so they can go to Ai.
Yoshua akatuma wapelelezi, wakaenda wakapeleleza mji, wakarudia wakamwambia Yoshua, kwa mambo Mungu aliyoyafanya Yeriko, usisumbue watu, usisumbue jeshi kwenda Ai.
And Joshua sent the spies, and they went. After spicing the country, they come back and tell Joshua, for the stuff that God has done, Jericho, please do not bother people. Please do not bother military to go Ai.
Tuliona ni wadhaifu na mji ni mdogo,
To see, we see their weakness and the country is very small.
tuma tu watu 3,000.
Only send 3,000 people.
Israeli hawajui kwamba Mungu hashindi kwa wingi wala kwa wachache.
Israel did not know that God doesn't win by a lot of people or few people.
Hamtashinda juu mko wengi wala wachache, mtashinda sababu mko na Bwana.
You cannot win because you are few or you are lots. You will be a victor because you have God.
Amen.
Amen.
Wakaenda, Yoshua akafanya hivyo.
They went. And Joshua did that.
Baada ya kufanya, wakaenda huko wakapigwa.
After they went there, they were beaten.
Walipopigwa, Yoshua akaenda kalala mbele za Mungu, anadai zile benefit za Mungu.
When they were beaten, Joshua went and prayed to God and asking for the benefit of God.
Lakini benefit za Mungu zina principle yake.
But benefit of God has his own principle.
Ndipo Mungu akamwambia Yoshua, kwa nini unalia?
That's when God told Joshua, why you are crying?
Kwa nini unafanya hivi?
Why you are doing this?
Oh Bwana, unatuaibisha.
Oh God, you have made us ashamed.
Mungu akasema hapana, kati yenu kuko dhambi.
God says, no. Among of you there's a sin.
Ninampenda Mungu, ninampenda Mungu, ninampenda Mungu.
I love God. I love God. I love God.
Sio Mungu wa kuaibisha, hata kama umefanya dhambi.
It's not God who can make you ashamed. Even though you have sinned.
Sikiliza nikwambie, hata ujifiche, hata ufanye unazania ni siri, sio kwamba Mungu hajui.
Let me tell you, even you can hide yourself. If you can make it as a sin, secret sin, it doesn't mean God doesn't know.
Mungu hataki kuexpose, kwa sababu sio Mungu wa kuaibisha.
God doesn't want to expose. Because it's not God of making you ashamed.
Mungu anapatiaga mwanadamu ajutie mwenyewe.
God make a human being to suffer himself.
Mungu akamwambia tu kwa fumbo Yoshua, akasema kati yenu kuko dhambi.
God tell him in a proverb, among of you there is a sin.
Na Mungu akamwambia kitu, msipoiteketeza
And God tell him something. If you doesn't sacrifice that sin, you won't be winning.
hamtashinda. Watu wa Mungu, baada ya kufanya hicho kitu,
People of God, after doing that thing,
Mungu akawarudisha kwenye walishindiwa.
God sent them a place that they were failed.
Ninaomba 2025 Mungu akupe ushindi kwenye ulishindiwa.
I want 2025. God give you a victory where you were failed.
Mungu akupe ushindi.
God give you a
Amen.
Mungu
victory.
Amen, amen.
akupe ushindi kwenye ulishindiwa.
God give you a victory where you were failed.
Amen, amen.
Mungu akupe ushindi.
God give you a victory.
Amen.
Mungu akawaambia mrudi kule mlikoshindiwa.
God tell them, go back where you were failed.
Sikiliza chenye Mungu anasema.
Let me tell you what God said.
Aseme nimekupa mfalme wa Ai.
I said, I have given you the king of Ai.
Maana yake nini? Mbele ulikuwa unaenda mshindi, lakini sasa mimi nataka nishinde, nikupatie ushindi, nikupe
What the meaning of it? When you are going as victory, but today I'm going to win, so I can give you the winning.
Amen.
ushindi.
So I can give you the victory.
Amen, amen.
Haleluya!
Amen,
Hallelujah.
Mungu anatushindia,
amen.
God has made us the winner.
Mungu anatuponya, kisha anatupatia.
God has healed us. And then he give again.
Mungu akikupa uweke mtu mikono, maana yake Mungu ameponya.
When God give you to put your hands on someone, God has healed.
Anakuambia ninakupa uponyaji.
He said, I've give you the healness.
Mungu, Mungu, Mungu.
God, God, God.
Amen, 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 amen.
Israeli waliposhindwa vita wakati wa Samueli, kwenye kitabu cha Samueli, wakasema hey, ni jua tukubeba sanduku.
Israel, when they felt winning the battle during Samuel, and said, hey, because we didn't take the covenant.
Walipoenda kuleta sanduku, kumbe wanaleta sanduku, hawakurudisha mioyo yao kwa Mungu, wakapigwa na sanduku likanyang'anywa.
And when they went, when they are bringing they did not give their heart to God. They were beaten again. And the heart of covenant was taken.
Lakini kwenye sanduku lilikwenda.
When the heart of covenant was taken,
Alituambia pastor juu ya mtu mmoja anaitwa Uza.
Pastor tells about someone called Uzzah.
Lakini ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9,
When you read the book of 1 Samuel 6:9, in the side of Philistine, it's not the one who touched it.
kule ngambo ya Wafilisti, sio wenyewe waligusa. Walipochungulia, wenyewe walichungulia ndani ya sanduku, 70 walifia pale, walichungulia bila kugusa.
When they looked, the one was looking inside of the Ark of Covenant, 70, they die automatically. They just look without seeing, without touching.
Mungu, Mungu, Mungu
God, God, God.
Hakuna chenye wewe unamsaidia.
There's nothing that you help him.
Mimi sina chenye ninamsaidia.
I don't have anything that I help him.
Mungu kwenye Mungu iko, anaweza kamata hata karatasi akapiga kwenye kibambazi, kibambazi kikaanguka.
God, where God is, he can even use a paper and throw it to the wall, and the wall can fall down.
Ni sio kibambazi sio karatasi inaangusha
Amen.
It's not the paper that making the wall fall.
kibambazi, ni sababu presence ya Mungu.
It's because the presence of God.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kanisa likipoteza presence ya Mungu, Mkristo akipoteza presence ya Mungu,
The church, when the church loses the presence of God, when the Christianity leaves the presence of God,
ibada hazirudishi presence ya Mungu.
the service, it doesn't bring the presence of the Lord.
Mafungo hairudishi presence ya Mungu.
The prayer, it doesn't bring the presence of God.
Maisha yako, maisha yako.
Your life, your life.
Amen.
Mungu alimwambia Yoshua,
God told Joshua, if
Asante Yesu.
msipokiteketeza, kama huyateketeza uzinzi, kama huyateketeza uongo,
you don't sacrifice it, if you don't leave that prostitution, if you don't leave that lyingness, if you don't leave that tradition, if you have not destroyed it, God doesn't care about your cryness.
kama huyateketeza ukabila na chuki, kama huyateketeza, Mungu ajali machozi yako. Mungu ajali machozi yako.
God doesn't care about your cryness.
Mungu alisema mpaka mtakapokiteketeza.
God is saying, until you have to destroy it, there are people, they have a people who can defend them with the sinner.
Kuko watu wako na waavoka wa kutetea dhambi, watakudefendre kwenye dhambi, lakini mbele ya miri hawana uwezo.
They can defend you in the sinner, but in the presence of God, they don't have the capacity.
Tunamhitaji Mungu, unamhitaji Mungu.
We need God. They need God.
Nikikutana na kanser, presence ya Mungu ndani yangu.
When I meet the cancer, the presence of God inside of me.
Nikikutana na diabetes, presence ya Mungu ndani yangu.
When I meet diabetes, the presence of God inside of me. Hallelujah.
Diabetes haianguki juu naingia kanisani, itaanguka sababu ya relation na ya yule niliye naye.
The diabetes cannot fall down. It doesn't fall come to church. It's going to fall down because of the relation and the one that I have.
Amen. Amen.
Shetani haogopi, kinachomtisha aone mwenye uko naye.
The devil doesn't afraid. The one make him afraid. They see the one you have.
Nataka 2025 Mungu aliye hai.
I want 2025. God who's a living God.
Unajua ngambo ya pili, hata kama walikuwa wanaenda Kanaani, kulikuwa makabila, na Mungu akawaambia hayo makabila ni mwiba kwenu.
You see on the other side, even though when they were going to Canaan, there was other tribes. And God told them, those tribes is going to be bothering you.
Sasa ili kusudi muishi katikati ya makabila yenye kuwachukia, wawaone lakini hawatawakula.
So for that, you can live among them. In all the nation that is bothering you guys. So they can see you guys, but they won't eat you guys.
Mtembee kwenye njia yangu.
Walk in my way.
Yo, haleluya.
Hallelujah.
Juu ya presence ya Mungu,
Amen.
Because of the presence of the Lord, this world, it doesn't need us.
dunia hii haitutaki. Dunia hii hata huyamfanya mtu kitu,
This world, if you have not done anything wrong, if the Spirit of God is inside of you, they will hate you for no reason.
kama roho wa Mungu haiko ndani yake, atakuchukia na huyamfanya kitu. Na akisha kuchukia anakuundia na kundi ingine ikuchukie, lakini kusudi upite katikati yao, uwe na presence ya Mungu, uwe na
And when they hate you, they will build another group to hate you. But because so you can go among them, you need the presence of God.
Amen.
You need the presence of God.
presence ya Mungu, na presence ya
Amen.
And the presence of
Mungu inalipa
Hallelujah.
God, you have to pay the
gharama.
Hallelujah.
price.
Unahitaji ulipe gharama.
You have to pay the price. Hallelujah.
Linda heshima ya Mungu.
Protect the honor of God.
Mungu atalinda heshima yako.
And God will honor you.
Yesu anasema
God said,
mtu akinitumikia,
if a person work for me,
sema sema,
if the person work for me, the heaven, my Father in the heaven, he will fight.
Baba yangu
He will honor them.
atamuheshimu. Wewe uko nani ukisema ni kafupi, ni kembamba?
Who are you saying to the short?
I don't care.
I don't care.
Kama mbingu zinaniheshimu.
If the heaven has honored me, hallelujah.
Amen. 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 Amen.
Hata uvale suruali inatoboka, lakini presence ya Mungu ikiwa na wewe,
If you can have a pants that have a wall, but if the presence of God is inside of you,
hautaheshimika kwa mavazi unayovaa, hautaheshimika kwa ajili uko Marekani.
you won't be honored by the clothes that you are wearing. You won't be honored because you are in America.
Presence ya Mungu ikiwa na wewe.
The presence of the Lord is inside of you.
Ninakuombea, rudisha relation na Mungu ndani ya 2025.
I'm praying for you. Bring back the relation of God to 2025.
Mungu akupe ushindi kwenye ulishindiwa.
May God give you the victory
Amen.
Mungu akupe ushindi kwenye ulishindiwa.
where you have been failed. May God give you victory where you have been
Amen.
Mungu akupe ushindi kwenye ulishindiwa.
failed. May God give you victory where you have been
Amen.
Vile vyenye
Amen.
failed.
vilikushinda kumasomo 2024, 2025, Mungu aingie na wewe na wenzako mklase washangae
The place that you have been failed. 2024, 2025. May God continue with you. And then your friend in the class can be surprised.
Amen.
kwenye ulishindiwa, kwenye ulishindiwa, kwenye ulishindiwa.
The place that you have been failed. The place that you have been failed. The place that you have been failed.
Hallelujah.
Ulijaribu mara mingi, lakini niko na ujumbe 2025, Mungu
You have tried so many times. I have a message for you.
Amen.
2025.
atakupa ushindi kwenye
God will give you a victory.
Amen.
The place that you have failed.
ulishindiwa, kwenye ulishindiwa,
Hallelujah.
The place that you have failed.
kwenye
Hallelujah.
The place that you have failed.
ulishindiwa. Bwana wabariki.
Amen.
Praise the Lord.